Ni kama miezi miwili iliyopita mimi nilifanya ziara nchini Misri. Mheshimiwa Rais alinituma kwenda kule. Kulikuwa na kongamano kubwa la uwekezaji ambako mawaziri wanaohusika na uwekezaji lakini pia na wakuu wa taasisi zinazohamasisha uwekezaji walikutana mjini Sharm el Sheikh. Lakini baadaye nikawa na ziara pia mjini Cairo kwa wawekezaji, lakini pia na kufanya kongamano kubwa la uwekezaji pale Cairo ambako tujaribu kutoa hamasa kwa wafanyabiashara, wawekezaji na wenye viwanda wa pale Cairo waweze kuja kwetu. Na bahati nzuri sana mwitikio ulikuwa ni mkubwa sana. Wenzetu wako mbali, wako mbali kiuchumi, wako mbali kiviwanda, lakini pia kwa huduma mbalimbali zikiwemo za utaalamu. Kwa hiyo tulipata mwitikio mzuri na nilitembelea baadhi ya viwanda, lakini pia na kulikuwa na kongani za viwanda au industrial parks ambazo zimejengwa za binafsi na pia kuna aina mbalimbali za bidhaa ambazo zinazalishwa ambazo sisi kimsingi huwa tunaziingiza kutoka nje. Kwa hiyo baada ya kuhamasisha wale wakavutiwa sana, na baada ya mimi kurudi kama baada ya wiki mbili tu hivi kuna wengine walikuja, lakini pia hao wa leo ambao ni kampuni kubwa ya kutengeneza vifaa mbalimbali, bidhaa mbalimbali za nishati, lakini pia wapo kwenye miundombinu, walionyesha hamu kubwa zaidi na wakaomba sasa waje rasmi. Lakini bahati nzuri sana Mheshimiwa Rais aliridhia aweze kukutana nao. Kwa hiyo leo wamekuja kampuni ya Elsewedy Electric Company ambayo hii ni kampuni ambayo sio ngeni Tanzania. Imewekeza kwenye ujenzi wa kiwanda pale Kigamboni, ambayo kiwanda kinamalizika karibuni, mwezi wa 10 watamaliza na wataanza uzalishaji. Kile kiwanda kitatengeneza transformer za umeme, kitatengeneza nyaya kubwa za umeme, lakini pia kitatengeneza insulators, vile vikombe hivi vya kwa ajili ya kuzuia short za umeme wakati wa usafirishaji wa umeme, lakini pia watatengeneza hizi mita za umeme, hizi luku ambazo tumezoea kuziona ambazo tunaagiza kutoka nje. Hiyo ni awamu ya kwanza, lakini awamu ya pili watajenga wataongeza kujenga kiwanda kikubwa zaidi kwa nyaya kubwa zaidi, kujenga kiwanda kwa ajili ya transformer kubwa zaidi, lakini pia na bidhaa zinginezo ambazo wanazo nyingi sana kule Misri ni pamoja na nchi kama 50 ambazo wanafanya biashara. Lakini pia watajenga chuo. Wana chuo kizuri sana kule Misri na nilikitembelea, ukiacha vyuo vikuu ambavyo wanavyo vya upande wa uhandisi, lakini pia wana chuo maalum cha kutengeneza ujuzi, utaalamu kwa upande wa viwanda. Kwa hiyo wenye viwanda vyote wanapeleka vijana wao pale, wanaenda kufundishwa vizuri, alafu wanarudi kufanya kazi viwandani. Lakini hawa pia kama mtakumbuka lile bwawa la Mwalimu Nyerere la kutengeneza umeme, la kuzalisha umeme megawati 2115. Tuna makampuni mawili makubwa ya Misri ambayo yanafanya kazi pale. Kuna Arab Contractors ambao wanafanya kazi za uhandisi wa kuchimba lile bwawa, lakini pia upande wa umeme ni hao Elsewedy. Kwa hiyo ni watu ambao wana uzoefu mkubwa sana. Kwa hiyo wamekuja leo na wamekutana na Mheshimiwa Rais na wametoa ahadi kwao. Na sasa hivi tumefanya mazungumzo yao nao kidogo na tunaendelea wataalamu wetu kukutana kuweza kukamilisha mpango wa uwekezaji wao. Eneo la kwanza ambao wameahidi watataka kufanya ni kujenga kiwanda kikubwa cha mbolea kwa kutumia gesi asilia. Na kwenye hili tupo na mkurugenzi mkuu wa TPDC chini ya Mheshimiwa Waziri mwenyewe wa Nishati, na kuona namna ambavyo tutawafanikisha tufanye maamuzi ya haraka kusaini ikiwezekana term sheet na kukubaliana jinsi ambavyo tunaweza tukauziana ile gesi ili waweze kufanya uwekezaji mapema. Tunajua kwamba tuna shida kubwa ya mbolea. Kwa hiyo tunatumia natural gas au gesi asilia kutengeneza mbolea ya ammonia ambayo ni mbolea ya msingi, na baadaye urea tukichanganya na phosphate, tuna soda ash kule Mijingu, kule Ngaruka, tukichanganya na hizi bidhaa zingine tutapata aina mbalimbali za mbolea NPK sijui na hizi CAN na nini. Kwa hiyo eneo hilo ni la kwanza ambayo tunaamini kabisa itasaidia sana wakulima wetu sana na kupunguza nakisi kubwa ambayo tunaitumia kuagiza mbolea kutoka nje na kulipa hela nyingi huko. Na sasa hivi tumesikia kwamba duniani mbolea bei imeongezeka. Kwa hiyo sisi tukizalisha maana yake tutapata pia fedha nyingi zaidi kwa kuuza kwenye soko ambayo bei zake zimeongezeka. Lakini eneo la pili ni la ujenzi wa kongani ya viwanda.
au industrial park. Tumedhamiria, lakini pia na mmemsikia Mheshimiwa Rais msisitizo wake kwamba ni vizuri tuwe na maeneo ambayo tumeandaa tayari kwa ajili ya uwekezaji. Huwa ni ngumu kidogo namuonyesha mwekezaji pori alafu ndo anaenda kujenga kule. Kwa hiyo wao kule kwao wamejenga industrial parks nyingi nyingi tu. Kuna zingine ambazo nilizitembelea na hapa wameahidi kwamba watajenga industrial park yenye ukubwa wa square meter milioni 2. Ni kubwa sana. Na tutaweka viwanda vingi mle, na ndani ya miaka 2 atajitahidi kuwavutia makampuni ya kutoka Misri ambayo yanawekeza kwenye viwanda mbalimbali ndani ya parks mle ambazo atazijenga yeye, karibu makampuni 50 ambayo itatengeneza fursa kubwa sana za ajira, lakini pia na kupanua wigo wa walipa kodi upande wetu sisi, na pia kutengeneza bidhaa nyingi ambazo kwa kawaida huwa tunaleta kutoka nje. Kwa hiyo pia tutakuwa na fedha za kigeni. Kwa hiyo eneo la pili, lakini eneo la tatu tunayo reli yetu ya kutoka Mtwara kwenda Mbamba Bay, na pale Songea kunakuwa na tawi la kwenda Ludewa ambapo kuna machimbo yetu ya chuma kule Liganga na makaa ya mawe kule Mchuchuma. Jumla itakuwa ni kama kilomita 1000 na itajengwa kwa standard gauge, kwa kiwango cha kimataifa cha kisasa kama hii tunajenga reli ya kati. Na mfumo ambao tumeweka kwenye mpango wetu wa maendeleo wa miaka 5 awamu ya tatu ambao tumeupitisha juzi ni kwamba tunahitaji wawekezaji waingie kwenye hayo maeneo ya miundombinu yenye fedha nyingi ili washirikiane na serikali. Sio lazima serikali ijenge kila kitu yenyewe. Kwa hiyo wao wamekubali kwamba watapitia vizuri zaidi na kuona namna kutafuta partners wao waweze kujipanga na walete mapendekezo ya namna kutekeleza mradi. Na gharama yake ni kama bilioni 5 dola za Kimarekani kujenga mifumo pamoja na kuweka reli zile pamoja na mabehewa na nini na systems zote za signal system, kila kitu ni dola bilioni 5. Kwa hiyo kama kutakuwa na makampuni mengine yanakuja na ofa zaidi, basi tutashukuru na tutajadiliana nao, lakini wao wameonyesha dhamira ya kwenda huko pia. Lakini kuna maeneo mengineyo ya uwekezaji, lakini pia wa ukandarasi jumlisha na kugharamia. Yako maeneo ya uzalishaji wa umeme kwa kutumia gesi, lakini pia kwa kutumia maji hydro, lakini pia kutumia solar wanaweza, lakini pia kujenga transmission line ambayo ni zile line kubwa kwa ajili ya kupeleka umeme kutoka sehemu moja kupeleka sehemu nyingine kabla ya kuanza kudistribute, kusambaza kule chini. Kwa hiyo kuna maeneo mengi ambayo wamedhamiria kutoka kuwekeza, na kwa kweli tumefurahi kwa sababu ni wawekezaji wakubwa, wamewekeza Afrika, wamewekeza Ulaya, wamewekeza Latin America, wamewekeza Asia, wana viwanda na hizo hayo makongani. Kwa hiyo tumefurahi sana na Mheshimiwa Rais amefurahi, na siku zote anasisitiza kwamba wawekezaji waje, yeye yuko tayari kuwapokea, na mimi kama waziri ninayehusika na uwekezaji ndio mratibu wa masuala yote ya uwekezaji kwenye nchi hii, na niko tayari kuhakikisha kwamba tunamsaidia tuweze kutimiza azma ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kujenga uwezo mkubwa sana kuwapa ajira vijana wetu, lakini pia tupate fedha nyingi kupitia mapato ya kikodi na kuhudumia jamii yetu kwa upande wa huduma za kijamii, lakini pia na kuhakikisha kwamba tunapata fedha za kigeni za kutosha.